Jina langu naitwa Regina Mloe, lakini nipo na mtumishi wa Mungu hapa ambaye atashuhudia ni matendo gani ambao ametendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Sara Mangea, natokea kijiji cha Chaloe,
Chaloe. Chaloe ipo sehemu gani?
Msasa.
Ah, Igwachanya. Ni nini hasa ambacho nataka kukishuhudia siku hii ya leo?
Mimi Mungu amenitendea, nilikuwa naumwa macho usiku, yani kama mawe yanatembea
Yaani mawe yanatembea kwenye macho na kichwa.
na kichwa.
She used to have headache.
Ila tu ilikuwa uoga wa kuja hapa kushuhudia, ningekuwa nishashuhudia. Nikuja mwezi wa 4.
Okay, na hilo tumbo na macho vimekusumbua kwa muda gani?
Tumbo lilianza 2017. Nilivyoamka asubuhi nikakuta chumbani nakolala kwenye kona kuna kinyesi cha mtu ambaye sielewi ni nani ameweka.
Okay, na uko chumbani unalala mwenyewe au kuna watoto, familia?
Na mume wangu, mimi na mume wangu. Mume wangu akasema hivi, mimi siwezi kutoa, au ni wachawi wameweka tu hapo ili sisi tuugue ndani. Nikamwambia mimi natoa. Nilipotoa tu ndo tumbo lilivyoanza. Nikaenda hospitali kwa waganga, nimeenda kama 4.
Na ukatumia shilingi ngapi?
Jumla kwa waganga nimetumia kama 400,000 hivi. Mwingine anasema leta kuku, mwingine anasema una jini tumboni, natoa jini moja 60,000. Kwa hiyo ikawa ni hivyo shida napitia hivyo hospitali naenda, wanasema leo wewe una hernia, mara wananiambia na UTI. Nikienda tena sehemu nyingine nabadilisha, wanasema na PID. Na tofauti tofauti, ila nakunywa dawa sipati unafuu.
Kila sehemu ni matatizo tofauti tofauti.
Nakunywa dawa sipati unafuu.
Hiyo ni kwenye tumbo na kwenye macho.
Macho hayo ilikuwa ni usiku hivyo hivyo yanaendelea macho, nikawa sihangaiki kwa sababu nikaona yani ni baadaye nikawa nimeshayazoea.
Nayo yalianzaje?
Hayo macho ikawa tu ni usiku tu. Siku ya kwanza nikakuta napata shida kama mawe, najaribu kutoa jiwe linasogea hadi hapa kabisa halitoki. Hivyo hivyo kawa hivyo hivyo, baadaye nikaamua tu nizoee tu.
Okay, nayo ulichukua jukumu gani labda ulivyoona kwamba macho yanasumbua?
Ndio hivyo, ukienda kwa waganga wanatuambia hilo ni jini wamekurushia, yote hayo linazalisha hayo hilo hilo tu.
Aha, okay. Na mara baada ya kuzunguka huku na huku kwa waganga tofauti tofauti na kutumia gharama hizo, nini ambacho kilikushawishi ukasema sasa ngoja nifike kanisa la Forward in Faith?
Nilikuwa nasikiza redio, ningekuwa nishafika muda mrefu sana. Mamangu alikuwa kabla hajafa akaniambia, mwanangu, kanisa la kusali ni hili. Mimi hapa ameniombea nimeanza aliparalyze. Tukawa tunashindwa kumleta huku, nauli hamna, ndugu zangu hawaelewi. Lakini alimuombea huko huko akaanza kidogo na miguu kunyanyua. Ina maana angekuja hapa kabisa angepona. Akaniacha basi, nikawa tu na hilo neno kwamba kuna siku nitakuja niende na mimi nipone. Na mamangu akaniambia uje kwenda siku na wewe upone mwanangu. Nikawa hivyo hivyo vizuizi vingi, usiende, leo nyingine sema usiende, waongo tu. Lakini baadaye nikajipa ujasiri, mama aliniambia niende siku, ndo nikaja.
Okay. Kwa mara ya kwanza wakati unafika hapa hali yako ilikuwaje? Na mara baada ya maombezi nini kilitokea?
Tunapokuja hapa alinileta dadangu mmoja hivi anaitwa Leina. Kaniambia mdogo wangu nenda, mimi nilipona. Nilipokuja hapa kwa kweli kichwa kilikuwa kinanisumbua, hata kukanyaga hivi nisikanyage kwa nguvu. Kidogo niwe nakanyaga kwa nguvu na macho. Nilianguka. Nilivyoanguka mpaka ibada inaisha ndo nikapata unafuu, nikaamka, nikarudi nyumbani. Nikarudi tena Jumapili ya mara ya pili. Shetani akaniambia usisimame, usisimame kushuhudia.
Yaani unaogopa kuja kushuhudia. Unawaona akina Beza kikazi yao wanakuofisha. Ikawaje?
Then what happened?
Basi ikawa kila siku nikipanga nauli sina.
Nauli una.
Kila nikipanga nauli sina.
Pole dadangu.
Kuanzia Alhamisi si kule tunalima vinyungu.
From Thursday?
Kaenda kulima kinyungu cha mtu nikapata nauli, ndo nimekuja hivi.
Jumapili ya mara ya kwanza mara baada ya kufanyiwa maombezi yale, hali ilikuwaje?
Ilikuwa kama ni baridi. Yaani baridi moja ilikuja ghafla kuanzia huku juu kushuka, alafu ikaja na joto, alafu na mapigo ya moyo yakawa kama yamekaza hivi. Ndo kinakoendelea ndo sikuelewa.
Okay, na vipi hali ulivyoombewa, hali ile iliendelea tena ya kuumwa au ndo ilikuwa mwisho wa matatizo?
Ilikuwa kwa kichwa na macho ikawa ndo imeishia hivyo, lakini tumbo likaendelea. Lakini naendelea kumuomba Mungu, najua leo nimepona.
Asante mwanangu, Mungu akubariki sana. Sasa ninaomba mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ushuhuda kwenda kwenye ushuhuda, alafu utakaporudi hapa uje uchukue nauli hapa ya kurudi.
Una neno gani la kumwambia huyu ambaye anakusikiliza kwa sasa, kwa sababu wewe ulikuwa na changamoto, lakini mara baada ya maombezi tatizo lako au matatizo yako yaliyokuwa yanakusumbua yametoweka. Kwa hiyo nini neno lako kwa huyu anayekusikiliza kwa sasa?
Namwambia aje, wote wanaosema kwamba hapa ni Freemason, Mungu awasaidie nao sio wenyewe. Wafike tu hapa. Mimi nilikuwa naenda kwa waganga, walikuwa wananidanganya sijui nini, una jini, una nini. Lakini niliamua nikafika hapa mpaka leo nimepona. Wasikimbilie kwa waganga, wakimbilie kwa Mungu.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Sema power.
Power.
Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Asante.